Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bana, mambo ni aje mtazamaji wa PTV Tanzania? Bila shaka mko good kabisa popote pale mlipo, na kama mnavyofahamu sisi kama PTV Tanzania siku zote ni kuwaletea vile vitu muhimu kabisa na vile vitu ambavyo siku zote tunatamani kuvipata, lakini kuvipata kwake inakuaga ni ngumu sana. Sasa bwana, PTV Tanzania leo tumekutana na kinyozi mkubwa sana, kinyozi maarufu sana Bongo Dar es Salaam. E bana, kinyozi huyu amekuwa na amejizolea umaarufu mkubwa sana. Jamaa amekuwa akinyoa wasanii wakubwa hasa Bongo Flava, wakiwepo wakina Diamond, wakina Alikiba, wakina Rayvanny, Vanny Boy. Sasa tutafahamu kwanza jina lake, anaitwa nani na anatokea wapi na ilikuwa kwaje jamaa mpaka akaanza kumnyoa Diamond Platnumz Simba. E bana, mambo ni aje?
Safi. Fresh kabisa yani.
Naona umechili mzee.
Nimechili sana maskani kama jinsi unavyoona hapa.
E bana, wewe ni kinyozi ambaye umejizolea umaarufu mkubwa sana ndani ya jiji la Dar es Salaam. Japo wengi wanasemaga Dar es Salaam ni jiji la lawama, lakini wewe ni kinyozi ambaye umejizolea umaarufu mkubwa sana. Nini siri ya umaarufu wako mzee?
Ndiyo kweli mimi ni kinyozi maarufu sana. Nimehaswa sana mpaka kufanikiwa leo. Na nimepata ofisi yangu mwenyewe. Kiukweli nimehaswa sana. Nimeshawafanyia watu kazi sana. Nimeshafanya kazi sana mtaani.
Wakati unafanya kazi kwenye saluni za watu, labda changamoto zipi ambazo ulikuwa unakutana nazo?
Kiukweli yani nimekutana na changamoto nyingi sana yani. Yaani nyingi sana changamoto nimekutana nazo kuhusu masuala ya kuwafanyia watu kazi. Nimekutana na changamoto nyingi sana kiukweli. Kama changamoto ya kwanza nishe kufanya kazi kwa jamaa mmoja anaitwa Dula. Yani yule bosi kiukweli yani kiukweli bosi alikuwa kwa vizuri, lakini sasa mambo mengine alikuwa yako shoti shoti sana yani. Da. Yani sitomsahau yani kwa ukifanya kazi umepata kiasi fulani, bosi ukimpelekea kile kiasi, sasa bosi mwanangu, bosi atakutukana sana, matusi mengi sana, atatukana sana bosi yani pale. Sasa paka mtu yani kiukweli yani ilikuwa inaniumiza sana moyoni. Yani nilikuwa nashindwa jinsi ya kujielezea kiukweli yani.
Kufanya kazi kwenye ofisi za watu kuna changamoto.
Bana yani kuna changamoto za hatari. Kwa siku moja niishe nipende kuwaambieni, kwa siku moja niishe kufanyaga kazi sehemu moja kwa Dula, hapo hapo kwa Dula. Basi nilipataga kutwa mzima, nilipata shilingi 45,000. Hasa bosi naye kwa siku alikuwa anakusanya shilingi elfu saluni nzima bosi, saluni nilikuwa nafanya kazi kuna viti 8. Kila kiti alikuwa anakusanya shilingi 20,000. Sasa siku hiyo hali ilikuwa ni ngumu kweli yani. Nikaja nikakusanya kwa viti vyote 8, nikusanya shilingi 45,000. Sasa nilivyokusanya shilingi 45,000, bosi amekuja nikamkabidhi ile hela. Aisee. Bosi alitukana sana. Alitukana sana. Kwa hiyo kiukweli ile kitendo kiliniuma, yani changamoto hizo. Yani sitozisahau kwenye maisha yangu kiukweli.
Kwa hiyo bosi aliona kwamba kijana kama mmemuibia hivi hela zake za saluni, kama hesabu haitoshelezi hivi.
Ya. Bosi aliona kama vile mimi nimemuibia, nimefanya mambo ya Kiswahili Swahili yani. Sema nikamezea tu, sio tena sisi vijana tukaendelea kufanya kazi yani, tukaendelea kufanya kazi, lakini nilikuwa nafanya kazi kwa malengo na muomba Mungu kile kesho na kesho kutwa nije nipate ofisi yangu kiukweli yani.
Bwana, wakati unafanya kazi kwa Dula, labda kuna kabla Diamond hajaja sasa kufahamiana na wewe, kule kwa Dula au kuna wasanii gani ambao ulikuwa ukiwanyoa?
Kiukweli yani, kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilipokuwa niko kwa Dula nilikuwa na wanyoa wasanii wadogo wadogo, ila wote wasanii wanatoka WCB kama Vanny Boy, Harmonize, Rayvanny, nani Lava Lava yule, na paka nani huyu dada yake Diamond huyu nani yule.
Huyu nani, Queen Darleen?
Queen Darleen alikuwa anakuja kuja sana pale, nilikuwa namnyonyoa sana tu pale yani. Sasa paka kutoka kule kwa Dula na kuja napata ofisi yangu, niko nafanya fanya usafi na nini, nikaona ndinga nyeusi pale imepaki.
Nilikwenda kuisogelea ile ndinga, namuona Tanasha na Diamond wapo kwenye ile ya Diamond akaniuliza, dogo vipi unanyoa?
Wakati huo Diamond hajui kwamba wewe ulikuwa kinyozi wa Harmonize, Rayvanny, Vivo ni Boy na kina Queen Darleen walikuwa wanapita pita kwako hivi.
Yes, yani kipindi hicho Diamond alikuwa hajui, alikuwa fahamu kitu chochote kama mimi nilikuwa naisha wanyoa watoto zake. Okay, Rayvanny dada yake Queen Darleen nilikuwa nanyoa nyoa sana tu pale.
Diamond kuja kunyoa saluni kwako.
Yani
Labda kitu gani ambacho alikwambia mimi nataka ninyoe hiki bwana ili na mimi niende nikatokelezee maeneo fulani hivi, maana watu walishazoea kuniona kwenye saluni fulani hivi, sasa nimebadilisha upepo.
Diamond alikuwa alipofika mwendani, alipofika mwendani akafika anakaa kwenye kiti pale kama kawaida na sheria zetu sisi watu wa saluni, tukafanya harakati ya kufunga kitambani na nini mambo fulani, mambo ya utaratibu wa saluni, nikaanza kumnyoa. Akanielekeza kuna style fulani hivi kama kiduku fulani, sio kiduku, yani kama kisahani, yani seme, yani kisahani kile cha kuishia huko katikati, yani ile style yeye mwenyewe, mimi ndio nimemnyoa mwenyewe kama mwenyewe. Alikuja yani yeye mwenyewe Diamond mwenyewe hakuamini kama mimi nimetoa kitu kama cha vile. Yani kiukweli, yani alishukuru sana, akaniambia ni dogo. Kiukweli yani nilivyokuona nilikuchukulia yani wewe huwezi kazi la.
Kijana simple simple.
Kijana sipo sipo tu yani umekaa kani ovyo ovyo huwezi kuweza hizi kazi yani kumbe ndoko hivi. Nikamwambia bro, mimi kweli sikufichi, mimi kazi na miaka nao mingi sana na nimefanya sana kazi sehemu nyingi sana kama jinsi mwanzo nilivyokuambia, nilivyoelezea. Yani kiukweli ni furahi sana. Yani kiukweli ni furahi sana Diamond kuja. Ni furahi sana. Yani sana zaidi ya sana. Kuja kunyoa kwenye sauni yangu.
Sasa Diamond tayari umeshamnyoa sasa, labda kuna kiasi chochote cha pesa ambacho alikulipa Ulimwambia bwana blaza, mimi nimeshakunyoa sasa, labidi unipe dau fulani hivi
Au blaza leo anajaji sana rafiki yangu.
Lazima tufahamu Diamond labda ulimnyoa kwa shilingi ngapi mzee? Au uliogopa kumdai pesa kwa sababu msanii mkubwa kwa ukapagawa kidogo?
Unajua bana bro, sipendi sema kitu cha uongo. Japokuwa zile bei nilikuwa nimeshaziandika pale ukutani, lakini akaniuliza bei gani za kunyoa.
Au uliandika bei za kimaskini skini?
Sasa mimi nikaja nikawa na imagine kwenye akili yangu, kwa ni hivi kweli nimwambie bei ya kunyoa au nimnyoe bure tu aondoke? Yaani kwa jinsi nilivyokuwa nampenda Diamond, namkubali yani kiukweli, yani kaingia kwenye damu kabisa yani Mondi. Yani kiukweli yani nilimwambia Diamond wewe nenda. Sasa nilipomwambia Diamond wewe nenda, Diamond alicheka sana hapo pale pale, akaniambia hivi, dogo mbona hujiamini? Wewe uko unafanya kazi kwani unaniambia niende ufanye kazi bure? Ilikuwa 150,000 akanipatia. Kiukweli, na alivyonipatia alizungumzia kitu kimoja Diamond. Akaniambia ipo siku atakuja ili anichukue maelezo kiundani zaidi. Sasa siku yani alivyoniambia vile sikujua anaongea ananiambia atakuja kunichukua maelezo kivipi, yani kinamna gani vipi. Ila nilivyokuja kufikia kiundani zaidi kumbe yani nilivyokuja kujifikiria mimi sio nataka kunipa ulaji na mimi nionekane na mimi mtu mzito mzito, yani kiukweli yani ile hali ikiwa kwangu iko vizuri, yani akija kweli yani sitoamini. Baada ya hapo alivyonipa ile 150,000,
Wakati huo unanyoa kwa shilingi ngapi kichwa kimoja?
baba si unajua bei zetu za Uswahilini huku 2000, 2000, 5000, ikienda sana 7,000 mwisho.
2000, 5000.
Ndio ilikuwa bei zetu. Ikienda sana mwisho 7,000. Unaona?
Diamond ameshanyoa sasa hiyo siku ya kwanza ambayo ulimnyoa na akaondoka.
Akanambia kama kesho utakuwepo majira kama saa 3 za usiku kwenda saa 3 au saa 4. Alikuja Diamond. Alikuja na mabodyguard zake, akaja na mke wake yule yule Tanasha. Sasa siku hiyo ndio alitaka kunipa pesa nzuri. Kwa sababu siku hiyo alinyoa kuanzia yeye, bodyguard wake, mabodyguard walikuwa ni wawili, wote wakanyoa. Na walinyoa na kutia yale madawa fulani nini, Dawa Black fulani, black duke duke, unaona alitiatia pale yani.
Kama black black hivi.
Kakaa pale nikamnyoa vizuri, kanyoa yeye, kamaliza kunyoa yeye, kwa anapiga piga mastori yao wenyewe. Ila mimi yani kwa kweli kiukweli yani sikuamini yani. Yani kwanza unatia mastori pale nini na nini. Akamaliza kaingia bodyguard wake akanyoa, akamaliza kaingia tena bodyguard wake mwingine tena akanyoa. Nakumbuka aliniachia zilikuwa ni 380,000. Nimevaa ndio cheni mbili. Hii ya chini hii hapa nimenunua mwenyewe hii hapa hii. Alafu hii hapa hii yeye mwenyewe ndo alivua akanipatia. Alivyonipatia na mimi nikavaa.
Katika maisha yako ulishawahi kuvaa cheni kabla ya nani Diamond, bila Diamond kukupa cheni kwenye maisha yako ulishawahi kuvaa cheni?
Yani kiukweli mimi cheni nilikuwa yani kiukweli nilikuwa sizipendi pendi, lakini ifikia stage yani kwa jinsi Diamond nini na nini anakuja na nini kuniachia zawadi kama ya cheni, yani kiukweli yani da. Yani siamini kwenye maisha yangu. Kwanza ni msanii mmoja ambaye nampenda sana kwenye yani ukiniuliza mimi kwenye akili yako ukiniuliza hapa Tanzania ni msanii gani ambaye anatisha yani kwenye akili yako, mimi mwanangu wa kwanza ni Mondi. Na ndio maana yani sio yani Diamond, mimi Diamond picha zake tu, picha zake Diamond sikuanzia kuzibandika hapa. Picha zake Diamond nimeanza kuzibandika chumbani mwangu. Yaani nikikupeleka chumbani mwangu kiukweli, yani kuna picha nyingi sana za Diamond. Nyingi sana, ni nyingi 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 nimeweka.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa kuzungumza na PTV Tanzania kwa sababu tumekutafuta. Ni kijana ambaye umejizolea umaarufu mkubwa sana kwa kunyoa wasanii wakubwa. Ulianza kuwanyoa kina Rayvanny, Vanny Boy, kina Harmonize,
Wakina Alikiba wote.
kina Alikiba na wasanii wengine, na baadaye sasa ukaja kumnyoa Diamond Platnumz Simba Mnyama. Sasa bwana, neno lipi sasa kwa wasanii wengine ambao labda hawajabahatika kufika kwenye saluni yako hii ya Hussein Barber Shop iliyoko Mtoni Mtongani jijini Dar es Salaam? Zungumza nao pale kupitia PTV Tanzania.
Napenda kuambia wasanii wakubwa, cha kwanza napenda kuwakaribisha sana. Napenda kuwakaribisha sana kwenye saluni yangu ya Chuse au Hussein Barber Shop. Napatikana Mtoni Mtongani, na shughuli zangu za kama jinsi mnavyoziona ndio hizi hizi, sina kazi nyingine tofauti na kazi hii ya kunyoa. Kiukweli kazi yangu naipenda, na napenda kuwakaribisha sana wasanii wakubwa, wadogo, watu binafsi. Karibuni sana katika ofisi yangu. Namba zangu za simu ni 06 87 44 51 43. Hapo lazima utanipata Huseni au Chuse Barber Shop. Napatikana ni Mtoni Mtongani. Karibuni sana.
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.